Naitwa Inspector Loveness Mtemi, natokea dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mbeya, ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Mimi naweza nikaongelea tu kwamba mwanaume na mwanamke wote tuna nafasi kubwa sana ya kuzuia ukatili kwenye familia zetu. Kuna hizi katili ambazo zinatokea, watu wanapigana, mwisho wa siku wanauana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe baba kwa nafasi yako na wewe mama kwa nafasi yako, tafuta elimu ya jinsi ya kutatua migogoro ya ndoa ambayo inatukuta, kwa sababu wengi unaojikuta wanaojiua ni wanaume na wanawake mwisho wa siku wanakuwa tu kwa sababu ya ule ukatili aliofanyiwa anaathirika kisaikolojia. Na wengi sasa wamekuwa labda wameachiwa watoto baada ya migogoro hiyo ya kifamilia kutokea, imewafanya wametengana labda au wameshafanyiana vitu vigumu vigumu, hamna mtu anayetaka kukaa na mwenzie. Lakini wanaoathirika sana sana pale ni watoto. Kwa hiyo sisi kama wanaume au wanawake, wananchi, tuweze kupata elimu hii ya kutatua migogoro. Migogoro unaweza ukaiona kama mlima mkubwa inapoanza, kwamba hili tatizo, yani nakutolea mfano, mwanamke amekwambia hao watoto sio wa kwako. Wewe unafika mahali hutaki kutafuta solution, unaanza kwa nini? Kwa nini? Ile kwa nini ikikaa kwa muda wa wiki mbili, tayari wewe una afya yako ya akili haiko sawa sawa. Utakuwa una shida kwenye afya ya akili. Unapokuwa na shida ya afya ya akili, hizo depression zinapokuwa zimezidi, mwisho wa siku unaanza kutafuta mbinu ya kujiumiza. Wewe ukizani ndio unatatua lile tatizo. Mfano, mtu mwingine ameshaambiwa labda watoto sio wa kwako, anatafuta solution ni kuua watoto pamoja na mke, au kumchukua yule mwanamke na kumuua yeye mwenyewe kama alivyo, au anaamua kujinyonga yeye mwenyewe, kwa sababu tunakutana na visa vingi wanaojiua wengi ni wanaume, au mwanaume anaamua kumuua mwanamke. Wanaume wakipata misongo ya mawazo ikawafika mahali ngumu, wao wanachoona ni kufanya, yani wanaibuka na kitu kikubwa sana ambacho lazima jamii yote ishtuke kwamba wewe umeshaambiwa watoto hawa sio wa kwako, lakini kwani kuna hamna njia nyingine ya kuweza kujua ukweli wa jambo hili? Na kama ni hivyo, kwani wewe ni wa kwanza kuambia hawa watoto sio wa kwako? Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa mtu akakupa ushauri.